Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Na leo tunasoma faida ya 108. Kitabu chetu ni kile kile. Allah atupe nguvu na uhai, atuwafikishe mpaka tuje tufikie mwisho wa kitabu inshallah. Kafaratul Majlis, ambayo ni dhikri maarufu ametufunza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akatuhimiza kwayo watu mnapokuwa mmekutana sehemu, mmekaa sehemu kwa lengo lolote zuri, mmekutana labda kwa mazungumzo, mmekutana labda kwa matengenezo ya ndoa, mmekutana labda kwa kupeana wadhi kama hivi tunapopeana wadhi, au kukumbushana, kunasihiana, pengine kupatanisha watu. Kuna dua pale inatakiwa iombwe ambayo inaitwa ni kafara ya kikao. Na ile dua hapa tuna swali, hal tuqalu fi awwalihi au fi akhirihi wa hal tuqalu fi majalisi dhikr. Ile dua je, inatakiwa iombwe mwanzo tu mmefika kikaoni, kila mmoja isome, au iombwe baada ya kuwa mmemaliza shughuli zenu pale kikaoni, mnapokuwa mmemaliza sasa ndio kila mtu aisome? Je, inajuzu pia kwenye kikao cha dhikri, kwa lugha nyingine kikao cha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, inajuzu pia dua hiyo kuisoma? Na nina imani ya kwamba dua hiyo Waislamu wengi wanaijua, siwezi kusema wote, maana Waislamu watu wengi wote wote, lakini nina imani ya kwamba dua ya kikao au ya kumaliza kikao kama wanavyosema wengine, ni imani yangu ya kwamba Waislamu wengi wanaijua. Kama muijui basi itabidi muijue leo, lakini tukubaliane yale tulishakuhimizana mara nyingi ya kwamba tujitahidi sana tunapokuwa tunakumbushana, tunahimizana kwenye sunna, tuzitie katika matendo, tutapata thawabu. Na faida ya pili ni kwamba hatutaisahau. Unapokuwa unatekeleza ibada hiyo, kusahau si virahisi. Na kama Mungu amekujalia sasa una mke, una watoto, kama tulivyosema jana, watu huwa wanajifunza kupitia wengine kwa kutumia macho yao kabla ya masikio yao. Kwa hiyo wanao wanapokuwa wanakuona au wanakusikia unasema sema, usioni ajabu na wao kesho wakaanza kuyasema yale unayosema. Unakuwa pia umepata thawabu ya kuacha pia sadaka jaria ambayo wewe utatekeleza, wewe tena haupo na thawabu zinaendelea. An Abi Burza radhiyallahu anhu, sahaba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qal, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakulu bi akhirati idha arada an yaquma min almajlis, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kana yakul, alikuwa anasema, anatamka bi akhira, mwisho. Kwa hiyo hapa tumepata jibu la kwanza ni kwamba dua ile inasomwa ni mwisho wa kikao, sio mwanzoni, sio athnai fi athnai almajlis, sio katika wakati ule mmekaa kikaoni, hapana. Mwisho pale mnasema tunamaliza sasa, yani pengine mmeshaomba na dua, mnataka sasa kutoka pale, kusimama, kusambaa, kusambaratika, ndio mnaomba. Alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaiomba hiyo dua kama anavyosema Abu Burza hapa anasema idha arada an yaquma min almajlis, pindi ambapo alipokuwa akitaka kutoka sehemu ile Mtume, yani sehemu ya kikao. Pesi sana anasema subhanaka allahumma, utakasifu ni wako ewe Mola wetu, wa bihamdik, na wewe ndio unaye haki ya kuhimidiwa na viumbe vyote. Ashhadu an la ilaha illa ant, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa wewe. Kisha unasema astaghfiruka, na kutaka msamaha, wa atubu ilaik, na natubia kwako, yani kwa lugha nyingine narejea kwako. Faqala rajulun, mmoja miongoni mwa maswahaba akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, innaka latakulu qawlan ma kuntu taquluhu fima madha. Alipomsikia huyo akasema, ya Rasulullah, hakika unasema maneno ambayo ukuwa unayasema siku za nyuma huko. Yani kwa lugha nyingine, kama kwa huyo ameona ni mapya kwake. Qal, mtume akasema, hayo maneno nimeyasema, ambayo ndio hii dua tumesoma hapa, subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Hiyo ndio inaitwa kafaratul majlis. Kwa hiyo Mtume akamjibia akamwambia, qala, akasema dhalika kafaratu lima yakunu fil majlis. Nini maana yake? Hii ni dua ambayo ukiisoma inapelekea yale makosa makosa mlioyafanya mko kikaoni pale. Kuna wakati katika kusema ulimi unateleza, katika dhana unamdhania mwenzako vibaya. Nadhani kwenye vikao panakuwa maneno mengi sana eh. Maana nafsi za watu huwa zinaongea. Mwenzako anaweza kabla amechelewa, japokuwa hautasema, lakini ndani ya nafsi yako panaingia kakitu. Na kuna wengine haangoji ndani ya nafsi, labda anamgusi mwenzake kwenye mguu kidogo, na kuna wengine anaona haitoshi kumgusi, akimgusa na kwa midomo pia. Nadhani watu wako tofauti. Kwa hiyo makosa makosa kama hayo ya dhana, ya kuteleza, labda umesema mwenzako kakuelewa vibaya, akachukia, ili msichukue madhambi pale. Ukisoma hii dua, Allah subhanahu wa ta'ala anafuta hayo madhambi. Ndugu zangu Waislamu, dhambi nyingi kwa idadi kubwa zinatokana na ulimi. Dhambi nyingi kwa idadi kubwa, kwa pasenti nyingi, chanzo ni ulimi. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Mungu nini yupo, anamwamini Mungu ya kwamba la ta'khudhuhu sinatu wala naum, Mungu halali achukuliwa usingizi mwingi wala mdogo. Anamwamini Mungu ya kwamba hakika Mwenyezi Mungu kila kitu anakijua. Anamwamini Mungu ya kwamba yaliyofichamana na yasiri Mungu anayajua. Anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuna chochote kinafanyika isipokuwa anakiona, kimeandikwa. Na siku ya mwisho anaamini kwamba itafikia, si kwamba yatapimwa tu matendo yake, lakini anaamini ile hadithi aliyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema Mtume kuambia maswahaba na umma mzima, akasema ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu turjuman. Allah, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ma minkum min ahadin, hakuna yeyote atakayetoka kati yenu, yani nyinyi wote, kila Muislamu, illa isipokuwa wasayukallimuhu rabbuhu, siku ya kiyama ataongea na Mola wake. Mwe hao Allah hapo na wewe hapo, unamuona anakuona, lakini muono wako wa wewe kumuona pale sio muono wa starehe, ni muono wa uoga, wa hofu. Kama vile unapokuwa huko mtoto mdogo unalelewa, alafu umefanya kosa nyumbani, kisha mama mzazi anakuambia ngoja baba yako aje, nitamwambia. Na wewe unajua baba ni Tarzan, yaani hapa mimi leo nitaumia. Kwa hiyo hata baba akija akaingia tu nyumbani, japokuwa utamkimbilia kumpa yambii, haitakuwa yambii tena ya furaha, itakuwa ni yambii ambayo ina maana nyingine. Wakati ule mko wadogo wadogo, wengine walikuwa wanatia ujiwe chini ya ulimi. Nadhani vijana wanakumbuka. Hao vijana wamezaliwa hapa nyuma, haya hao hawayajui. Natia kajiwe chini ya ulimi, eti baba atafanya nini? Atasahau. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ujinga ni mzigo. Kwa hiyo kwenye hali kama hiyo una baba, lakini unatetemeka, na hapo utakapoongea na Allah, hapo nafsi yako itakuwa na hofu kubwa sana, kwa sababu hujui. Mtume anasema illa wasayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuongelesha wewe na Mungu, hakuna watatu. Anasema Mtume walaisa bainahu wa bainahu turjuman, kati yako wewe na Mola wako hakuna mkalimani. Allah atakuongelesha kwa lugha unayoijua, unayoisikia. Atakukumbusha kila neema aliyokupa, bali na zile neema kubwa kubwa ambazo wengi miongoni mwa wenzako hakuwapa. Allah atakukumbusha nazo na atakuonesha nazo na utaziona, na atakuonesha pia, hii nilikupa neema ulikufuru hivi, nilikupa hii ulinikosea hivi, nilikupa hiki ulinikosea hivi. Na hayo yote yanakuonesha Mungu katika makosa ndani ya kitabu chako kile ulichopewa na malaika hawa wawili wa kheri. Ndani ya kitabu chako hayo Mungu anakuambia havimo, hamna. Wakati ulipewa kitabu kule, wewe tayari ulishafurahi, unajua nimetoboa.
Bado kuna mtihani mwingine na huyo ndio mzito. Akatuhusia mtume wetu Muhammad akasema, man nuqisha alhisabu halaka, man nuqisha alhisabu halaka, atakayejadili hesabu yake mbele ya Mola wake ataangamia.
Yaani Mungu akwambia iki ulifanya iki, usilete ujuaji wako huyu wa duniani. Maana kuna watu wabishi wataupeleka ubishi mpaka kule kwa God. Kwa hiyo mtume anakuonya na kukutahadharisha, atakaye jadili na Mungu umekwisha. Maana Allah atakuonyesha neema zote alikupa, atakwambia unaona ulichofanya, unaona hapo, unaona hapo. Kwa wale vijana, unakumbuka siku fulani ulienda kununua bangi,
ukaenda kwenye kichaka kule, watu wasikuoni, ukachoma. Unakumbuka siku fulani binti ya watu sehemu fulani ulifunga mlango. Unakumbuka siku fulani ulichomoa mfukoni kwa mtu. Unakumbuka siku fulani uliiba simu ya huyu. Unakumbuka siku fulani msikitini hivi na hivi. Unakumbuka siku fulani darasani ulipokuwa unasoma alghish, mwa mnasema ni triche. Maana vijana wa shuleni wanaona kama sio kosa, ni dhambi kubwa. Mtume alisema man ghashana falaysa minna, atakayetusondeka hatutakuwa naye pamoja. Allah atakukumbusha moja baada ya lingine, mpaka ulikuwa na thawabu nyingi, nafsi yako inaingia oga, roho, mimi nilikuwa najua vimeisha, kumbe bado. Kuna wale sasa Mwenyezi Mungu kwa huruma wake, baada ya kuwa umeshakata tamaa kwa mengi amekuonesha makosa, Allah kwa huruma wake atakwambia satartu anka fi dunya, ulipokuwa unachoma ile bangi yako kule duniani, satartu anka, nilikustiri. Allah hakushindwa watu wakuone kama wewe ni mchomaji. Ulipoiba nilikustiri, ulipozini nilikustiri, nilikuwa na uwezo watu wakufume au zile kuta zianguke, mko kwenye kitendo kila mtu akuone, lakini nilikustiri. Kisha anakuambia Allah, ukiwa miongoni mwa wale wa kusamehewa, baada ya kuambia nilikustiri duniani, satartu anka fi dunya, anakuambia wa ana aghfiruha laka fil ukhra, aghfiruha laka huna fil akhir. Na hivi nakwambia na mimi kwa kuwa ndio Allah na ninafanya nachotaka na kusamehe hayo makosa hapa akhira.
Idhhab wadkhul janna, nenda ukaingie peponi. Hapo ni miongoni mwa wale Allah ameamua kufanya nini? Kuwasamehe. Annahu yaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha. Allah katika sifa zake anamsamehe amtakaye, na neno msamaha linakuja kwenye makosa. Wa yu'adhibu man yasha, na anamuadhibu amtakaye, na adhabu inakuja kwenye kosa, kwa sababu Allah ameharamisha dhulma. Hawezi kumwadhibu kiumbe wake bila kuwa kuna kosa.
Na kuna wengine Allah atabia hapana, wewe hapana, ili hapana, wewe sikusamehe. Allah tulinde tusi miongoni mwa hao. Na ndio maana nakuhusieni ndugu zangu, katika ibada ambazo mjitahidi mdumu nazo sana, wallahi limbikizeni sana ibada ya swaumu. Wale watu Mungu amewajalia wanafungaga saumu za suna sana, Allah wajalie mdumu nazo, Allahumma amin. Ni ibada ya pekee ambayo imethibiti kwenye hadithi sahihi ya kwamba hata kama wakiwepo wale wanaokudai kule uliowakosea, si mnajua kule hakuna kulipana hela, kule sikulipana thawabu, na zikiisha si unavikwa madhambi, si mnajua hadithi al-muflis zinaeleweka. Sasa kwa wale watakaofika pale wanadaiwa, inabidi wanalipa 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 thawabu. Malaika wakitaka kuchukua kwenye thawabu zako za swaumu ili ulipe wale wanao kudai, Allah atawaambia hapana, hizo haziguswi. Fa innahu li wa ana ajzi bi, hiyo ibada alifanya kwa ajili yangu, hiyo haiguswi, na mimi ndio najua malipo utakayolipa. Ndio maana limbikizeni sana thawabu za saumu sana, bila hivyo mtakwisha. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, madhambi mengi kwa percent kubwa chanzo ni nini? Ulimi. Kwa hiyo kama tunaamini kesho tutasimama mbele ya Allah, yauma tubla sarair, siku siri zitakuwa wazi. Kila mtu alinde ulimi wake, na ndio maana Mtume akasema faliyakul khairan, ukiongea ongea mazuri, au liyasmut, unajikalia kimya.
Sio lazima kwamba mkiwa kikaoni nini mpaka mote muongee, si lazima. Unavizima kwa lugha nyingine vinavyomridhisha Allah, ongea. Hauna, kaa kimya. Na ndio maana mmoja miongoni mwa masalafu saleh akazungumza maneno ya hekima sana wallahi, akasema ya Abdallah, ewe mja wa Allah, akibadilisha Muislamu, fakir kabla an tatakallam kay la tufakir fima takallamtu. Fakir kabla an tatakallam, tafakari kabla ya kuongea. Usikurupuki tu kaongea, kwa sababu kujikwaa kwenye ulimi unaweza kupoteza tena maisha, hasa kwenye hizi zama tunazoishi. Ukijikwaa vibaya unaweza ukapotea. Kujikwaa kwenye ulimi, afadhali ujikwaa kwenye kidole cha mguu, hata kama itapelekea uvunjike mguu, lakini linda sana ulimi wako. Fakir kabla an tatakallam, tafakari kabla haujaongea. Kwa nini? Kay la tufakir fima takallam, ili isije kukutokea ukafikiria na kutafakari kwa kile ambacho tayari umeshaongea. Kuna wakati unakurupuka unasema au unajibu, alafu matokeo we mwenyewe linakukosesha usingizi. Kwa nini nilimjibia? Si ningejikalia zangu kimya. Kwa nini? Lakini unakosa amani. Kumbe usifikiri huko kabla ya kusema, tafakari. Na ukiwa na tabia ya hivyo, anaendelea sema fatafkiru awal hikma, kutafakari kwa mara ya kwanza. Nini makusudio? Yani kabla ya kuongea kutafakari kwanza, niongee nini, nifikishe nini, hiyo ndiyo hikma. Ama thani, ama kutafakari baada ya kuongea, hiyo ni hasara. Ukimwona mtu ana tabia ya kutafakari baada ya kuwa alishasema, yani pale niliongea vizuri. Kuna watu wana tabia shaongea na mzee mwenzake, niliongea vizuri. Yani point unazotafuta kwa wenzako, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Au unaweza kuwa nilikosea, anaambie, maana muda mnatusikiliza. Ya Rabbi.
Tafakari kabla hujaongea, ili isitokee ukaja kutafakari kwa kile ambacho ulichoongea, kwa sababu kutafakari kabla hujaongea ndiyo hikma, na kutafakari baada ya kuongea ni hasara. Kisha akasema hivi, fabilisani, maneno matatu ukiyapima uzito wake na thamani yake yanashinda hata dhahabu. Akasema fabilisanika tartaqi, Allahu akbar, kwa kutumia ulimi wako huwa unakupelekea ulimi unakuinua. Yani kwa lugha nyingine, kuna watu heshima yao inashuka juu ya, nasikia ule mzee hovyo,
Ule mzee hovyo. Na kuna wengine wanakutana labda kijana mdogo kwenye kiumri, lakini hata wakiwa mkikao cha familia watu wanasubiri mzee hajaongea, mzee aongee. Unaitwa mzee kwa sababu wanajua ukiongea unaongea ivyubaka mizimu. Na kuna wengine labda ni mzee mvi, umri umekwenda, pengine wanampa na neno mzee mpaka watu wanapiga wanasema ya laita tusingempata neno. Kwanza hamalizi na haongei vizuri. Wapo hivyo. Na wapo wazee wamejaliwa mashallah, akiongea kila mtu anasema naam, mzee kasema. Hata wengine wakipewa neno sema sina cha kuongeza, hayo ameongea yanatosha. Si wapo? Kwa hiyo fabilisanika tartaki, kwa kutumia ulimi wako ndio unapelekea unafanya nini? Unainuka. Wabilisanika tuhtaram, na kwa kutumia ulimi wako pia ndio unakupelekea uheshimike. Allah tulindie heshima yetu. Wabilisanika tatruk atharan la yunsa, na kwa ulimi wako pia ukiutumia vizuri utaacha athari ambayo haitosahaulika. Leo tunabakia tunazungumza hapa, Abu Huraira amesema, alitumia nini? Ulimi. Athari haitosahaulika. Al-Imam al-Bukhari kasema kitabu chake. Wewe nadhani zama zile hapakuwa matajiri? Walikuwepo. Hapakuwa wenye vyeo, tunawajua hata majina? La, hakuna athari. Kwa hiyo ulimi wako ukiutumia vizuri, leo wako mashehe zetu walishakufa zaidi ya miaka 5, 6, wengine 10, lakini kuna wakati unasikia tu Muislamu anasema yeye alikuwa anasema shekhe kama alivyosema marehemu shehe fulani, athari nzuri imebaki. Na wengine unasikia baba alikuwa anatuambia.
Baba alikuwa anasema, mama alikuwa anasema, athari imebaki. Na ndio maana lindeni sana ndimi zenu. Kwa maana ya hivyo, shehe akamaliza akasema, fa ahsin ikhtiyara kalimati. Kwa hiyo unapotaka kuongea jitahidi uchague maneno mazuri ya kuongea. Limadha, kwa nini? Fa inna ba'dha alkalami la yunsa, kwa sababu tabia ya maneno unapoongea, hata ukiongea dakika hizi 3, mwa yale maneno yako kuna maneno japo ni moja au mawili hayatosahaulikaga. Maana sio kila mtu ana upeo wa kuweza kuhifadhi yote unayofikisha. Unaweza ukasema mengi, lakini mtu akachukua hata mawili au matatu au limoja ndio akazingatia hivi. Kwa hiyo wewe mzungumzaji, jifunze wewe unaandaa kile ambacho utaenda kufikisha. Hauna, kaa kimya, ni bora, kwa sababu ukumbuke ya kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala sote tutafanya nini? Tutahesabiwa. Naam, qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye hii hadithi ya kafaratul majlis, Sheikh Ibn Uthaymeen akasema ar-rasul kana yaqulu dhalika dhikri fi akthar ahyanan, alikuwa desturi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiyo dhikri ya kafaratul majlis alikuwa anaitumia mara nyingi, lakini ahyanan. Nini maana ya ahyanan? Maana sio kila kikao, yani kwa nyakati fulani, lakini mara nyingi. Bana kuna mtu anaichukua sasa imekuwa kama wajibu. Wako watu hata mkiwa mkikao mmeshaomba dua mtakuta unasikia shekhe, lakini hatujaomba kafaratul majlis. Wako wanakumbusha hivi. Wewe si uombe. Nani anakuambia mpaka hiyo jamaa? Sio lazima hiyo jamaa. Kila mtu aipige hata kivyake. Kama jinsi na mtume hapa kwenye hadithi anasema uswahaba alikuwa anasoma mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo mtume ahyana alikuwa anaitumia. Walakin alhuwa fi kulli majlis, kama anavyouliza Sheikh, ni kila kikao chochote kile inatakiwa ifanyike dhikri, hata majalisul waadh, hata mkiwa kwenye kikao cha mawaidha cha ukumbusho, au majalisu dhikr,
au kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu. Anajibu mwenyewe anasema fi hadha nadharun, anasema kwenye hili kuna mitazamo tofauti. Anasema wa idha qala al-insanu hadha dhikr fi athna'i al-majlis au fi awwalihi au fi akhirihi hasala bidhalika sunna. Kwa hiyo shekhe anapanua, anasema kwamba ingawa mtume alikuwa anaisema mwisho wa kikao, lakini shekhe anasema wa idha qala al-insanu hadha dhikr, Muislamu akiitaja hii dhikri fi athna'i al-majlis,
hapo bado yuko kikaoni na kikao kinaendelea, wewe ukakumbuka nisije nikasahau mwisho, ukaipiga zako pale kimya kimya, suna tayari umeipata na sawabu zako zipo. Na anaendelea kusema au fi awali, au kigali kitu unafika umepewa kiti au ni sehemu karibu hapo, wewe umeshakaa tu bismillah, unaipiga pia, hakuna tatizo, suna umeipata na thawabu zako zipo. Au fi akhiri, au kaamua kufanya kama alivyofanya Mtume, mwisho wa kikao ndio kaisoma suna, pia unakuwa umeipata. Yaani la muhimu hapa ni kwamba tu jitahidi kwenye kikao chochote utakachokuwa, hii suna uweze kuitekeleza. Na bora zaidi, mimi ningekuhusieni watu mjitahidi mara nyingi muitekeleze pale mnapofika au wakati wa kikao, kwa sababu watu wengi vichwa vimechoka. Unaweza ukasema nitaipiga mwisho, ukaja kuikumbuka uko unasali, pengine unasali sala ya witri usiku, ndio ukakumbuka kile kikao nilisahau kusoma dua. Hakuna tena gisi, tutaenda kuikosoaje? Itakuwa ngumu. Allah atujaze sote elimu na dini. Allahumma amin.
Ibnu Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.